Nina furaha kwamba kupitia wao makubwa yatafanyika hapa Mlimani City. Naomba nitawapa nafasi waandishi wa habari, najua kwa namna moja au nyingine mnaweza mkakosa nafasi ya kuweza kupata na kuingia ndani. Nitawatafutia nafasi muweze kupata, muweze kushuhudia maajabu ya mwanahabari mwenzenu, mtu wa media mwenzenu kutoka hapa Mlimani City. That is.
Baba Levo, kwa mara ya kwanza unaandaa show yako hii kwa upande wa comedy, kwa upande wa kuwa mmiliki wa media.
Yeah.
Challenge kubwa ilikuwa ni ipi?
Ni hela. Challenge kubwa kwenye media ni hela, kwa sababu media ziko nyingi. Watu wengi wanafungua online TV, wanafanya vitu vingi ambavyo tunafanana navyo. So unapokuja we mgeni unatakiwa uje na engo tofauti, uje paka mishahara iwe tofauti na ambao uliwakuta, ili kuwafanya watu ambao unafanya nao kazi wawe na comfortable. So that is, hiyo ndio challenge kubwa, lakini Mungu amesaidia, fungu lipo la kutosha.
Okay.
Yes.
Okay, umeanza na Leonardo pamoja na Ndaro. Wengine wanawaza Baba Levo amekuja na media. Je, yeah, anakuja na wasanii wake pia wa comedy kwa maana ya atakuwa na throw show weekend au ni hii tu ya kwanza kwa sababu ya kutambulisha media?
Tunafanya comedy kwa sababu tuna kwenye media yetu tuna kitu kinaitwa 7 Comedy, kama unaona ndicho tunachokitangaza, kinaitwa 7 Comedy ambayo tutakuwa tunafanya kila mwezi. Lazima tufanye mara moja kila mwezi. Tunafanya leo, lakini next tutaifanya mwezi unaofuata tarehe 26 mwezi wa 7. Kila mwezi tutakuwa tunafanya show kwa ajili ya comedy. Lakini pia 7 Media tunafanya doubling, tunabadilisha tamthilia za Kituruki, za Kihindi, za nini kuwa za Kiswahili. 7 Media tunafanya album, tuna album, sisi tuna studio. Kwa mara ya kwanza utashuhudia album ambayo inawakutanisha wasanii ambao hata kwa namna moja au nyingine hawaongei. Kwa hiyo tegemea featuring za watu ambao kwa namna moja au nyingine unaweza kukuta walikuwa hawaongei, lakini kwenye muziki wataongea.
Baba Levo, watu wengi walikuwa wanapenda wewe ufanye stand up comedy kwa maana ya wanaamini una uwezo mkubwa sana kwenye stand up comedy.
Yeah. Ni kweli.
Kwenye hizo 7 comedy za weekend tutakuwa tunakuona wewe pia ukisimama kama performer.
Lazima. Hata leo mimi na host, mimi ndio nitakuwa na host. Show zote nita host mwenyewe, sitomwachia mtu mwingine.
Na pengine watu watarajie kumwona Asma kwenye hizo comedy.
Nafasi yake iko wazi kabisa kwa sababu ni mfanyabiashara na tunafanya naye biashara. Yeye anafanya comedy, sisi tunauza comedy. Kwa hiyo tunazitaka comedy zake.
Mama Ruby ameridhia hilo?
Mama Ruby hana uwezo wa kuingilia kwenye biashara ambayo anaamini mume wake anapata hela. Yeye anachokiangalia ni nyumbani, hela zimeingia, that's enough. Na mtamuona anakuja muda sio mrefu.
Mama Ruby au Asma?
Mama Ruby mwenyewe anakuja hapa.
Leo Asma yupo?
Sijui sasa hiyo kwa sababu yeye hayupo kwenye list, kama amelipia tiketi yake anaingia.
Kupata mwaliko Baba Levo?
Mwaliko wanapewa watu ambao umeona anaalikwa Diamond Platnumz, anaalikwa Rayvanny, anaalikwa Harmonize, wanaalikwa wasanii ambao wameshafika level kwamba ukiwaalika wataleta umati mkubwa hapa. So yeye ni performer, tunategemea next time ataperform. Ndio maana umeona sijamwalika TX Dula sababu najua tutakuja kufanya naye kazi baadaye. Sijamwalika Eliudi, kwa nini hujauliza kuhusu Eliudi? So that is kwa namna moja au nyingine sisi tunafanya naye biashara na tutafanya naye biashara.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa Baba Levo, umeingia kwenye mtanange wa media. Kwa upande wako mvutano ni mkubwa sana.
Yeah.
Wewe umejipangaje kwenye hili?
Mimi sioni mvutano wowote. Mimi niko kwenye media miaka na miaka. Kwa hiyo yani mimi ni kazi naifanya, nafanya kazi ambayo naipenda. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote kwa upande wangu mimi.
Okay. Pengine labda kuingia kwenye media hakutakufanya wewe kuwa tofauti na Diamond, kwa sababu Diamond naye anasimamia media yake.
Diamond nimeshampa nafasi, Diamond ni mzee wangu. Natangaza tena, ili nishalitangaza na nilirudia. Mimi nimefungua media nikiwa nimeshakubaliana na Diamond, ameniruhusu nifungue media. Media hii ya 7 Media ikimkera Diamond kivyovyote, nafukuza wafanyakazi wote, nafunga kampuni. That's enough. Kwa wafanyakazi wangu wanatakiwa wawe care kuhakikisha kila tunachokifanya hakitakuwa kinamkera Diamond Platnumz. That's enough. Kuna swali lingine kuhusiana na hilo? Umeshiba eh? Lazima ushibe mama.
Baba Levo, ukiachana na kuwa CEO wa 7 Media, wewe pia ni msanii.
Yeah.
Labda tutegemee mambo makubwa labda kwenye project zako labda za muziki ukiachana na kuwa CEO wa 7 Media.
Yes. Yes, that's true. That's true. Album ambayo itafanywa na 7 Media ni album ambayo mimi pia nitakuwemo, sababu mimi ndo mmiliki wa album. Lakini nataka nifanye album ya wasanii wote wakubwa katika album moja bila kujali ni timu nani, timu nani, wote watafanya kwa sababu ni makubaliano. Wasanii watakaa, tutakubaliana, wapo watakaonisaidia na wapo ambao tutawalipa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. That is.
Yeah.
Mpaka sasa hivi labda ambapo umefungua 7 Media, unaona labda kuna changamoto gani ambazo ushakutana nazo?
Sioni changamoto yoyote kwa sababu ni kazi ambayo naijua, nimefungua media nikiwa naijua. Kazi ngumu ilikuwa ni kutafuta hela kabla ya kufungua media. This time mahela yapo. Kwa hiyo ni kufanya tu vitu. Na watangazaji wa kutoka media zingine, nikiona nimemuona mmoja nampenda, naona anaweza, tunakubaliana naye, anaweza kuja kujiunga na sisi pia. Ni biashara, ni fursa pia.
Na wewe unaiba. Na
Get in the know, come on and get with us. We